Sasa mpango kamili ni huu.
Ehe kaka, yule mtu niliyokuambia ameenda kuonana na Aquino ni huyu hapa dada.
Mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi, nimeshafanikiwa kuutoa uhai wa Zebuu.
Unapaswa kutumia akili kuanzia sasa na sio moyo. Usikubali mtu yoyote abebe dhamana ya usalama wako, hata kama ni baba yako mzazi.
Mimi nilihisi baba.
Hapana mke wangu, hatusemi kuwa baba anaweza kukuchoma, ila unapaswa kuishi kwa tahadhari. Sasa nisikilize, kuanzia sasa inatakiwa ujifunike gubi gubi, lakini usisinzie katu, kwa sababu maadui zetu hawalali.
Wewe mpuuzi nini? Samahani blaza, nilikuwa naota.
Akiingia tulia, akishachoma tu unakakamaza miguu na unakakamaza mwili mzima. Hii ni njia ambayo itakusaidia kutoka hapo salama.
Mume wangu, na vipi kama asipochoma kwenye drip akanichoma moja kwa moja mkononi?
Kumbuka anayekuja hapo sio daktari wala hajui chochote kuhusiana na unesi. Hajui pia ni mshipa upi achome na hajui mshipa upi auache na hajui jinsi ya kutafuta mshipa. Atakachofanya ni kuchoma katika hiyo drip tu, hakuna lingine mke wangu. Kumbuka mimi nawajua hawa watu vizuri sana.
Kula. Kula ushibe. Na kama utakuwa haujashiba, ni kuongezea chakula kingine.
Unajua makosa wanayofanya mafala kama Joka, wanahisi kwamba ushindi ndio mwisho wa mchezo, ila wagumu kama mimi tunajua kwamba ushindi ndio mwanzo wa mchezo mwingine.
Yes baby.
Mke wangu, umeniambia kwamba mtu pekee uliyempa taarifa ya mahali ulipo ni baba yako.
Ndiyo, nilihisi atakuwa na mashaka. Nikamweleza lakini sikumfafanulia sababu ya mimi kuwa hospitali.
Basi umefanya makosa mke wangu.
Kwa hiyo nimemshuhudia akienda kwa Aquino kisha akaondoka mahali pale. Na mimi plani yangu ni kwenda kukusanya kikosi cha polisi na kuelekea nao pale. Hapo wewe ndio ukanipigia simu. Kwa hiyo tukimaliza hichi kikao, mimi naenda kukusanya polisi na kuelekea nao eneo la tukio.
Vipi mkuu?
Sawa.
Nipange.
Habari ni ile ile. Aquino hataivuta pumzi ya kesho na atakufa kifo kibaya mno.
Sawa Aquino, nakuamini sana mume wangu, nitafanya hivyo.
Okay, baki salama mke wangu.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama Kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,